The money being deducted from Kenyans in the name of housing levy is much more effective when it is left in the pocket of Kenya. Housing levy. Housing levy, and every Kenyan knows, it was initially an investment. Ulikuwa unakatwa hiyo pesa uwekewe isaidie kujenga nyumba, lakini utarudishiwa. Si mulisikia hiyo? That was the initial proposal. Watu wa serikali wakaongea wenyewe, including the president in an interview said it himself. It was supposed to be an investment. Unatoa pesa isaidie manyumba, alafu utaregeshewa na interest. Hapa katikati ikabadilishwa ikakuwa kodi, ati ukikatwa hairudi. Now, hebu sikizeni hapa wadosi wangu. Now last year 2024, hata vile tunaonyeshwa mapicha mingi ya hizo nyumba, government yenyewe ilitoa data in the Kenya National Bureau of Statistics, wakaonyesha ya kwamba hii sekta ya construction ya ujenzi last year, uchumi wa Kenya ukienda juu kidogo, construction sector ilienda chini by 2%. Consumption of cement went down by 7.94%. Consumption of steel, ile vitu inatumika katika ujenzi, ilienda chini. Kwa kiuchumi hii inamaanisha hivi: government inakata watu wa Kenya around 70 to 75 billion every year in the housing levy. Serikali yenyewe inaonyesha construction sector ilienda chini. As mwanauchumi wote akitafsiri hiyo, inaonyesha the money being deducted from Kenyans in the name of housing levy is much more effective when it is left in the pocket of Kenyans. Hiyo pesa ya housing levy inasaidia uchumi wetu ukiachia Mkenya pesa yake ajijengee nyumba yake. Hivyo ndivyo hiyo inaonyesha. So mimi nikiuliza, nimeona wanasema wanataka kureform hiyo housing levy. Ile reform wana Kenya wanataka kwa housing levy is that from the next financial year, hii inaanza Julai, muache kukata wa Kenya housing levy. Hiyo ndio reform wa Kenya wanataka. Na kama wale kaka zetu, dada zetu wanahitaji kujengewa nyumba ya social housing, a responsible government inaweka pesa katika bajeti ya kusaidia wadada zetu na kaka zetu, lakini inaonyesha hii kazi ya housing levy haifanyi kazi.